Pindi kijana anakuja kuposa, twafeli ama mwafeli katika kumwangalia kijana gani ambaye kwamba anastahiki kuja kumwoa binti yako au kuja kuoa kwenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye katika nasaha alizotupa hakuegemea moja kwa moja kumwangalia mtu kwenye mali yake, japokuwa mali ni muhimu, imehitajika katika masala mazima ya ndoa. Kuna mahari, kuna nafaka, kuna sakan. Mahari ya kumpatia yule binti, lakini nyinyi mmejalia mahari ndiyo chanzo chenu cha kuanzisha maisha yenu,
Ndo rasilimali, sio biashara.
rasilimali, kwamba yule binti kama mwamuuza nyinyi, mumwekea kwamba ndiyo chanzo cha kupatiliza kwenye biashara yenu.
Subhanallah.
Na mahari ni haki ya binti, wala si haki ya wazazi. Ya pili ni nafaka, mume awe ajua uwezo wake wa kumlisha binti kama yule au mke kama yule. La tatu ni sehemu ya kukaa ambayo kwamba ni nyumba. Mume lazima katika kuwa kwake afikirie haya mwanzo mapema. Mahari mimi niko nayo sawa sawa, naweza mlisha vizuri mtoto wa watu, sitomchesa, na pia naweza kumweka mahala pazuri kiasi asishawishike juu leo talala wapi, mara nitalala vipi. La, ana sehemu nzuri ya kulala.
Okay.
Lakini wasia ni mmoja, wewe ambaye kwamba utakayejiwa na mume aina yoyote, utamwangalia vipi mume huyu ni bora, mume huyu si bora? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia vipi katika mke mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza, na katika mume bora, mume mwema pia imetueleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakayewajieni kwenu kuja kuposa kumtaka binti yako, yule ambaye kwamba mtaridhika na yeye dini yake, na dini si nyingine ni dini Uislamu, kwa sababu al-kafir la yatazawaju bil muslim, kafiri hamuoi Muislamu. Idha atakum man tardawna dinahu, yule ambaye kwamba mtaridhika nyinyi na dini yake, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawijuhu, basi nyinyi fanyeni haraka muozesheni. In lam taf'alu, iwapo hamutofanya hilo kumwozesha yule kijana mwenye dini na tabia yake nzuri, takun fitnatan fil ardi, itakuwa ni fitna katika ardhi, wa fasadun kabir, na ufasidifu au uharibifu ulio mkubwa.